Sita, baadaye aendelee kula vyakula vingine, anaendelea kukua. Kwenye maisha ya kiimani pia huwa kuna makuzi ya kiroho, na ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa kimaarifa, ni ukuaji wa kiufahamu, na ili uweze kukua katika maarifa na ufahamu unahitaji kuweka bidii katika kujifunza neno la Mungu. Najua kati yenu tuna wachungaji, tuna wainjilisti, tutaendelea kuwalea kwenye hiyo misingi ili kukuza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yenu, kitende kazi, kilete matunda katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa letu la Beroya tuna makongamano kama matatu karibuni kila mwaka. Huwa tuna kongamano la vijana, tumelimaliza hapa juzi, tulikuwa na vijana kutoka mikoani, Arusha, wapi, tulikuwa pale Mbagala na limekuwa la baraka. Ukiingia kwenye Facebook ukiandika Beroya Assemblies Church utakutana na baadhi ya matukio ya kongamano la vijana. Lakini pia tuna kongamano la wamama ambalo linafanyika karibuni kila mwaka, na mwaka huu linafanyikia Mwanza. Kwa kina mama wa mikoa mbalimbali watakutana kule Mwanza, wanakuwa na mambo ya kina mama, namna ya utumishi na mambo mengine. Lakini mwezi wa 11 pale Mbagala makao makuu huwa tunakuwa na kongamano la wachungaji na viongozi, na lenyewe pia limelenga kwenda kuwajenga watu, kuwaimarisha watu katika utumishi, lakini pia na kufahamiana na watumishi mbalimbali kutoka mikoa mingine ambao wanapata neema ya kuwepo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kukua, kujifunza. Weka bidii katika kujifunza. Nguvu zako zielekeze kwenye kujifunza. Hiyo itakusaidia kuendelea kuimarika zaidi. Hata wale ambao mnasimama na kufundisha, ni kama tu mama anayenyonyesha. Huwezi kunyonyesha mtoto kama huli chakula. Unahitaji kula vizuri ili upate kilicho bora cha kuweza kuwapatia wengine. Mungu awabariki.
Amen.
Kama kuna swali naruhusu. Hakuna swali, naomba basi tusimame.